Kiaskari hicho kofia.
Yeah, mjeshi kofia.
Hii ina maana gani? Nimekuona mara nyingi sana umekuwa ukiitumia ni kwenye maeneo yako.
Nafikiri hii ni identity yangu ambayo nimejitengenezea tu na nafikiri watu wameipokea sana. That's why ndio maana naendelea nao mpaka leo. Ina maana wangeikataa toka mwanzo, ndio maana nasema mtoto mkanya angali mdogo kabisa eh. Kwa hiyo wangekataa toka mwanzo, nafikiri ningekuwa nishai cancel. Ila kwa sababu hawajaikataa, tutaishi nayo mpaka milele.
Mpaka milele. Utofauti wa sasa hivi wa Ndaro wa mwaka jana na mwaka huu na sasa hivi ulivyo sasa, ukijiangalia ni kipi ambacho unaona kimeongezeka kwenye maisha yako?
Nafikiri nimepanda thamani. Nimepanda thamani kwa sababu nimebadilika kila engo. Namna ninavyoishi, kipato, vitu ninavyomiliki, familia, watu wanaonizunguka, wasanii, nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo naweza kusema ni vitu vingine vimebadilika.
Okay, sawa. Leo ulikuwepo Clouds hapa, ulikuwa unazungumzia masuala mazima ya namna mtu amevaa akatumia digital ili kumpeleka sehemu moja ama nyingine kwa maana ya faida zile. Ni kipi ambacho unaambia vijana kile ambacho umekizungumza leo hapa?
Nafikiri cha kuwashauri vijana ni kwamba tu wasikate tamaa, wafanye kazi, wapambane. Wanaweza kutumia social media kama kutengeneza pesa. Mfano kama si binafsi, mimi natengeneza hela nyingi kupitia social media. Mimi sijaajiriwa kwamba niko kwenye labda taasisi fulani, labda ni serikali sio nini. Natumia social media ma Instagram, TikTok, YouTube naingiza hela. Kwa hiyo namna kuwashauri vijana tu ni wapambane na kila mtu lazima aanzie chini kwenda juu. Kwa hiyo mtu asikate tamaa, hata kama akianzia moja, apande juu, tutafanikiwa.
Hivi Ndaro, kwenye Cheka Tu kumekuwa na stori nyingi sana. Watu wamekuwa hawatulii sana kwenye kuigiza kule. Unaona mtu fulani labda amekuwepo mwezi huo baadaye anatoka, fulani alikuwepo baadaye anatoka. Tatizo liko wapi hasa? Kwa nini watu wanaweza washindwa kutulia sehemu moja?
Stand up comedy of course ni ngumu sana. Ni ngumu kwa sababu inabidi utumie akili sana. Inabidi utoe story ambazo zitawagusa watu, ziwachekeshe. Kwa hiyo ni ngumu mtu kila mwezi kuwa navyo, tofauti na sisi. Mimi naona kila mwezi nakipiga na kiwasha kwa sababu ndio maisha yangu nayoishi kila siku. Lakini kama mtu hujawekeza sana kwenye hivyo vitu, lazima itakuwa changamoto. Kwa hiyo ukimwona mtu leo mwezi huu yupo, mwezi ujao hayupo, ujue basi kuna vitu havijakaa sawa na viclear, mwezi unaofuata ata perform pia.
Okay.
Na mimi tafikia muda nikiona labda leo sina vitu na nitakausha. Yeah.
Hatumuoni Ndaro akiwa pamoja labda na Joti wakiwa wanaigiza, tumuone labda yuko na mtu kama Mpoki na nini. Watu wanaanza kuhisi kama new generation kama wanajitenga hivi na ma legend kwamba yo sitaka tufike sisi wenyewe. Kwa nini hatuoni collaboration, ushirikiano kama kwenye muziki ma legend na watu ambao wako sasa hivi kwenye game?
Nafikiri kwenye mambo ya collaboration ni project ikimhitaji mtu fulani. Binafsi mimi hujaniona kina Joti na kina Mpoki kwa sababu mimi sijaona project ambayo itamhitaji Mpoki. Na Mpoki hajaona project labda itakuwa nihitaji mimi. Lakini ikitokea project zikanihitaji mimi kwa Mpoki ataniita, na mimi nikiona project ambayo itamhitaji Mpoki atakuja. Kwa hiyo sio kwamba kuna kujitenga, no, ni kwamba project hajahitajiana hivi. Yes, yeah.
Watu wanasema mnavimba sana, yani mnavimba, yani new generation bwana, yani wanajikuta wao ndo wamemaliza sasa hivi.
No, hatuvimbi. Hatuvimbi, tunaishi.
Kwa nini hizo comments zinakuwepo sana?
I don't know, sema changamoto ya kibongo. Changamoto ya kibongo ukifanikiwa ndo unavimba. Yeah, yani wanatamani sana mtu uwe cheap sana, uwe chini. Ukifanikiwa tu ndo umevimba. Kwa sababu ikitokea labda mlikuwa mnatembea naye mtu kwa mguu, kesho kaona panda bodaboda unawaacha, huyu dogo anavimba. Sio kwamba hawasemi kama umepiga hatua kwamba umetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, anaona unavimba. Kwa hiyo mtu anataka hata kama amepata hela bodaboda, wewe tembea kwa miguu na wao mfike pamoja, na kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo bongo mafanikio ameyaconvert kwenye kuvimba. Ndio maana mtu akifanikiwa tu kidogo, wewe dogo siku hizi anavimba. No, havimbi. Ni mafanikio, Mungu amemtoa hatua moja kwenda nyingine. Yeah.
Baba ni comedian gani ambaye ni legend ambaye unamtazama huyu ndio inawezekana ni role model wako?
No, mimi siwezi kusema labda mimi sina role model kwa kweli. Sina role model, ila kuna baadhi ya watu ambao tu napenda the way wanavyochekesha.
Kabisa.
Kina Joti, kina Mpoki. Sasa Mpoki nilikuwa namfuatilia toka kitambo sana. Ni watu ambao napenda wanavyochekesha, sio role model wangu. Sio kwamba eti napenda kuwa kama wao, no. Napenda wanavyochekesha. Kwa sababu ningekwambia napenda kama wanavyofanya wao ni uongo. Na mimi sifanyi kama wao, napendaje sasa? Yeah, kwa hiyo naweza kusema napenda wanavyochekesha ila sio role model wangu.
Kuna hili ambalo watu wamekuwa wakilizungumza sana, mfano labda makomedian ambao wanatumia kuigiza kwa namna ya jinsia ya kike. Imekuwa ni kama kitu ambacho watu wanakilalamikia sana kwamba kwa nini watu wanafanya sana hichi kitu. Umeona kina Dulivan watu wamekuwa wakisemwa sana. Unadhani kwa nini watu wanatupia sana maneno kwenye hii na namna kalia ya kuigiza kwa upande wa mwanamke?
Nafikiri talent ya kuigiza sio mchezo. Talent ya kuigiza sio mchezo. Yaani kuchekesha kwenye uhalisia ndo changamoto, ndio maana watu wanaamua kujibadilisha, mtu anaforce kuchekesha. Unajua kuigiza karakta ya kike napo pia ipo technique sana. Inabidi utengeneze mazingira mtu asikuone kama ulichokifanya. Yaani sio, unanielewa? Yaani mtu asikuone kama ulichokifanya, hilo ndo talent. Ukiweza ku maintain iko kitu ndo talent hiyo. Yaani ukiweza kuigiza mwanamke Na watu tucheke tusikuone mwanamke. Hiyo ndo talent. Lakini ukiigiza kama mwanamke tukakuona mwanamke tukaanza kukujaji, tayari hapo talent ina wasiwasi kidogo.
Umeweza.
Je, tunamwona pale ni mtu ambaye anaigiza kama mwanamke, lakini kesho unamwona huyu ni jiwe anazingua tu na tunacheka tuna enjoy. Yeah, that's talent. Lakini ikitokea mtu akaigiza kama mwanamke alafu ukaja ukaona hivi kweli anaigiza au ni kweli? Yaani unajua vitu fulani, yeah, hivyo vitu hapo panakuwa hamna talent.
Au ndo kuna reality ndani yake.
Kwa hiyo naweza sema hiyo kitu binafsi kwa mimi siitaki kabisa.
Niliongea juzi na Dulivan akanambia kuhusu new generation kwa maana ya nyinyi pia, kwa sababu ni watu ambao kama mmetoka hata kama mmepishana ni kidogo sana, akasema haoni ambaye anamtishia ama kumuona ambaye anakuja poa sana kwa upande wenu nyinyi, lakini akasema mnachofanya ni kawaida yani. Ushanaelewa? Nikasema nikikutana na wewe nikuulize, Dulivan zile comment zake kuhusu nyinyi pia, waga mnafeel vipi mnapoziona zile?
Nafikiri kawaida kwa sababu kazi ndo zinaongea. Mimi nafanya kazi zikienda mtaani zinaonekana. Yule Dulivan anakuambia kwamba aoni tunachokifanya tunaona tukija poa. Tuende mtaani afu tuone nani star.
Hivi unamjua lakini
Dulivan. Sio anaigiza kama mwanamke. Sio anaigiza kama mwanamke.
Hamna, yani ni comedian, sijasema ni kama anaigiza mwanamke.
Acha masala. Dulivan comedian.
Comedian yeye.
Dulivan sana ni mwigizaji kama mwanamke au ndo kuchekesha kule?
Anachekesha yeye.
Basi maybe mimi nilikuwa mchukue kama ni mwigizaji tu anaigiza kama karakta za kike. Ila anaposema kwamba haoni mtu akija poa, huo ni uongo kwa sababu unajua ndio maana kuna kauli moja aliongeaga mwanangu ndani Leonardo. Anakwambia unajua mtu anapoanza kupita anaanza kuwa hater. Yaani unajua changamoto ya ma legend wengi huwa mwishoni anakuwa ma hater. Yaani ukisikia hivyo vitu mimi nishafanyaga sana, umeanza kuishiwa.
Wanarudia hao.
Yeah, huyo hivyo mimi nishafanya sana sijui nini. Huo ni hater. Ndio mtu kama Dulivan kama ameongea kwamba sisi hatuoni tukija poa, huo ni uongo. Tasnia uzuri mashabiki, yani kazi zinaonekana. Anaonyesha labda social media zake, content zinavyoondoka, vitu vinavyoondoka, na mimi nimetea vya kwangu, tuone, tutoke hapa tuende hata mtaani.
Anasema anaweza kumwajiri kijana yoyote yule.
Mimi mwenyewe naweza kumwajiri Dulivan kwa hela anayoitengeneza.
Vizuri.
Yeah.
Anasema milioni 60 anaingiza ndani ya mwezi ile.
Ndio anaongelea hiyo.
Milioni 60.
Mimi mwenyewe naweza kumwajiri, yani kifupi naweza kumwajiri. Ndio maana namwambia kama ni kutengeneza hela, mimi mwenyewe natengeneza. Alafu kitu ambacho haelewi ni kwamba wenyewe walikuwa wanafanya utoto kwa sababu wamefanya tasnia ya miaka kibao, hatuoni maendeleo kivile. Mimi nimeingia juzi tu hapa hivi. Naweza tukaongea lugha moja.
Mkasikilizana kwenye meza huko.
Lugha moja. Yeah.
Hivi tuzungumzie hili hapa. Kuna ile ambayo ilikuwa ikisema kwamba vijana wanapigana sana misumali, yani juju zinahusika sana. Hata juzi kwenye ajali ya Clamvevo watu waliongea hayo maneno kwenye ajali yake ya juzi ile. Nikasema nikutana na wewe nitakuuliza hichi kitu. Haya mambo kweli ni yapo?
Kulogana? Binafsi mimi sijui kama kuna mambo ya kulogana. Mimi sababu mimi misingi niliyolelewa mpaka nakuwa nafika hapa ilikuwa ni misingi ya kwenda kanisani kusali. Yaani siamini masuala ya magic magic sana. Ndio maana siwezi kujua kama labda hata mimi binafsi siwezi kujua nalogwa silogwi, sijui hata mtu akilogwa anapitia hali gani. Kwa hiyo naweza kusema mimi sijui kama kuna masuala kama haya hapo, ila mimi sijai kuwasikia kabisa. Kwa sababu mimi mwenyewe binafsi kazi zangu ninazozifanya namshirikisha sana Mungu kuliko hivyo vitu vingine. Kwa hiyo I don't know, maybe kuna watu ambao wanafanya hiko kitu mimi sijui, au huenda na mimi nalogwa ila sijui. Ila binafsi mimi ninachokifahamu ni kwamba tunafanya kazi, Mungu ana bless tu, tunasonga mbele ya.
Ile ajali yake juzi ilikugusa kwa namna gani hasa?
Ile ajali imenigusa kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanafanya nao kazi, ni yani kwenye tasnia moja, sio kwamba tunafanya naye kazi, no. Ni mtu ambaye tunafanya kazi kwenye tasnia moja. Na nilitaka kujisikia vibaya kwa sababu ni baadhi, mimi binafsi napenda kufuatia hata kazi za wenzangu. Kina Clam, kina Steve, kina nani wanafanya vizuri, unapitia hata kazi yake unaiangalia, ya unapata na wewe, unajua kuna idea unazipata pia vitu kama hivyo. Kwa hiyo nitaka kujisikia vibaya kwa sababu yani kuja kujisikia vizuri baada ya kujigundua ametoka mzima wa afya, hajaumia, yuko poa kabisa. Na ile ajali uzuri alikuwa na drive mwenyewe.
Okay.
Alikuwa na drive mwenyewe na akapata ajali, kilichoharibika ni gari tu, iko garage sasa hivi, hakuna tafulani yote kwa sababu alikuwa na drive, ila ingetokea kama drive mtu mwingine ingekuwa tafulani kwenye kulitengeneza hilo gari hapo. Yeah, ila kwa sababu alikuwa na drive mwenyewe fresh kila kitu.
Mshikano ungekuwepo.
Yeah.
Hivi Kicheche ndo comedian namba 1 sasa hivi kwa vijana eh?
Nani?
Kicheche.
Kicheche anachezea timu gani?
Kicheche comedian moja noma kabisa pale YouTube na sehemu zingine.
Hapana. Simfahamu. Nilikuwa namba moja nilikuwa namjua.
Ila Kicheche mumjui kabisa Kicheche.
Yaani jina lake lingine anaitwa nani?
Kicheche tunamjua kwa jina gani jingine ndugu yangu?
Cheche jina lake ni Kicheche.
Kicheche huyo.
Anavaagaje? Anavaa content gani? Anafanya content gani?
Anafanya comedian.
Ah, yule anavaa kama kofia cha mzee Small.
Yule pale yule.
Ah.
Yule at least anakuja kuja anajitahidi na yeye. Mungu amsaidie tu angalau afike ndiko tulipofika siku. Aanze kushika vile na yeye apate vya usafiri ya. Apambane, anakuja vizuri of course.
Sasa hivi yeye ndo namba moja, yeye anasema sasa hivi.
Namba moja kivipi?
Alikuwa Kongo huko kakasepana kijiji juzi hapa.
Kongo mbona hata si, yani mimi show za Kongo nimeitwa sana, Burundi nimeitwa sijaenda kwa sababu hujafikiana ki. Yani hela unanitajia mimi nishavuka huko. Kwa hiyo yeye kaenda kwenye hela ambayo nimeikataa mimi, bado unajisifu. Yaani anajisifu kwa kwenda kwa hela niliyokataa mimi.
Yaani yeye mlikataa hiyo.
Yaani mimi nimeanza kutrend kabla yeye hajaanza kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo mimi hizo show nishaitwa sana lakini hawajafika kwenye hela nayoitaka mimi.
Bado.
Hela niliyoikataa mimi ikaenda kuichukua, bado anajiita namba moja.
Ajitafute sana.
Bado sana.
Una lipi la kumwambia?
Afanye kazi, tufanye kazi. Watu wanaofanya kazi wanasubiri comment kutoka kwa mashabiki, sio kujikomentia yeye. Kwa hiyo ndugu yangu afanye kazi sana, ajitafute. Ya pambana, atatufikia sisi tulipofika.
Wasafi ni moja ya watu ambao nashirikiana nao sana kwenye kazi. Nimekuona hilo mara nyingi sana Babalevo na watu wengine pia. Sijakuona ukiwa labda kwenye matamasha pia ya Wasafi, kwa sababu Wasafi kuna miaka nyuma nilikuwa naona wakitembea na wasanii pia. Nadhani hata hii stand up comedy pia unaweza. Nadhani tamasha kama Wasafi linahitaji watu kama nyinyi pia. Unadhani nafasi yenu pale bado inabaniwa ama kuna namna yote inabidi ifanyike tukuone pale Ndaro?
No, hujabaniwa, wasema ni ratiba zinabanana. Unakuta labda mfano kama hii sasa Wasafi Festival, si ndio? Wana project zao mikoani. Lakini muda huo na mimi nina project zetu kumacheka tuma nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo ili kugawana ratiba inabidi wenyewe waendelee huko, sisi tuendelee huko. Ratiba zitakapokuja kugongana tutakutana kwenye mikoa mingine. Nafikiri bado Dar, bado Iringa, bado wapi. Kwa hiyo haijaisha, unaweza kaniona kwenye mikoa mbeleni huko.
Tegemee kuona pia.
Yeah.
Hivi mwanao Leonardo ni mshikaji wa namna gani hasa?
Charming tu, anapenda kuwa humble, mtu mcheshi nini vitu kama hivyo. Sijagombana naye tangu nijuane naye. Nimejua naye karibia miaka 3 sasa hivi, sijagombana naye hata professional hauna zingua bado. Kwa hiyo ni mtu fulani charming sana.
Yuko poa sana. Lote ile ambayo tamani kuzungumza na watu ambao wanakutazama sasa hivi.
Waendelee kusupport kazi, waendelee kusupport content zetu tunazofanya, wa subscribe, wa comment, wa share, kila kitu. Sisi tunataka vitu vizuri. Achana na maneno ya wajuaji kina Dulivan, si kina nani. Wewe Dulivan fanya kazi wewe. Acha mdomo.
Ujumbe.
Ujumbe ni kwamba tu kazi ndio iongee, acha kuongea sana.
Mimi nashukuru sana bro.
Pamoja sana.
Okay, poa poa.